Ikiwa ni siku kadhaa sasa zimepita toka taarifa za kuugua kwa mwimbaji Professor Jay, lakini kwa upande wa familia bado haijatoa taarifa rasmi kuhusiana na kipi ambacho kinamsumbua. Watu wake wa karibu wakiwemo wasanii wenzake ambao pia ni marafiki zake wamejitokeza na kuhitaji watu watoe msaada wa chochote kile ambacho wapo nacho kwa ajili ya kumchangia, japo familia haijahitaji hilo, familia haijatoa tamko hilo kwamba wanahitaji msaada wa kuchangiwa. Kupitia kwenye peji ya Instagram ya Dully Sykes ameposti picha ya Professor Jay kisha akaandika caption nzito. Nikinukuu alichokiandika Dully Sykes, ameandika akisema kuwa kaka yetu, kamanda mwenzetu na kiongozi wetu mpendwa Mheshimiwa Joseph Haule Professor Jay ni mgonjwa yapata wiki 3 sasa akiendelea na matibabu hospitali ya taifa ya Muhimbili chini ya uangalizi maalum wa kitabibu. Ni jambo la kutia moyo kwamba anaendelea vizuri ingawa kasi ya taratibu, hivyo tuendelee kumwomba aweze kupona kabisa. Kwa kuheshimu misingi ya right to privacy, kwa sasa imeshauriwa na familia kutoweka hadharani tatizo linalomsumbua. Muda ukifika na familia ikiwa tayari, basi mtajulishwa anasumbuliwa na nini. Pamoja na kwamba familia haijaomba msaada katika kumhudumia Professor Jay, lakini sisi kama jamii tuna wajibu wa kufanya. Jay ni kaka kwa baadhi yetu, ni baba wa familia, ni rafiki, ni kiongozi na ni mwanamuziki ambaye sauti yake imetuburudisha na kukonga nyoyo zetu kwa zaidi ya miongo miwili sasa. Kwa kuzingatia hayo yote, tuna wajibu wa kufanya kwake. Tusisubiri hadi familia iombe msaada, tutimize wajibu wetu kumuonyesha kwamba tupo pamoja naye katika kipindi hiki kigumu. Mheshimiwa Freeman Mbowe alipovamiwa na kuvunjwa mguu kule Dodoma, vijana wa Bavicha walichanga fedha kidogo za matibabu wakampelekea nyumbani kwake. Haimaanishi kwamba Mheshimiwa Mbowe alikosa pesa za matibabu, lakini ni ishara ya upendo na mshikamano. Vivyo hivyo kwa ndugu yetu Jay, tushikamane na familia kuonyesha upendo wetu kwake katika wakati huu wanapomuuguza mwenzao. Taarifa zinaonyesha Jay anatumia zaidi ya milioni 4 kwa wiki hospitalini. Pamoja na kwamba familia inapambana kumudu gharama hizo, lakini si vibaya na sisi kumshika mkono. Tunaweza kuweka malengo ya kumsapoti matibabu yake kwa mwezi mmoja ujao, wakati tukiendelea kumwombea na tathmini za kitabibu zikiendelea kupima unafuu na utoshelevu wa huduma za ndani au hitaji la matibabu ya ziada nje ya nchi. Tujipe challenge ya masaa 72, siku 3 kuanzia leo hadi Jumamosi jioni, kumshika mkono mwenzetu. Michango yote itapokelewa na familia kwa niaba yake kupitia M-Pesa, namba ambazo amezitaja. Ukienda kwenye ukurasa wake wa Instagram kuna namba ambazo amezitaja Dully Sykes kwa ajili ya kumchangia Professor Jay. Lakini sio tu namba za simu ametaja, ameandika pia hadi namba za akaunti ya CRDB kwa ajili ya mchango wa Professor Jay. So hii ni taarifa ambayo pia watu wengi wameshare, watu mbalimbali wameiposti kwa ajili ya kutaka mchango utolewe kwa wadau na mashabiki yoyote ambaye yupo ambaye anamkubali, anampenda Professor Jay, basi ana haki ya kutoa chochote kile ambacho yuko nacho kwenye namba ambazo zimetolewa.